Okay, mimi ninaitwa Joshua Yohana Laiza. Mwenyeji tu hapa, nafanya kazi hapa Arusha. Kasoro yangu na cha kwanza kabla sijaenda mbali, namkaribisha Makonda jiji la Arusha, namwambia karibu. Ninachomuomba kutoka ndani ya moyo wangu, ninaomba ushirikiano na watu, sababu kazi inaanza na ushirikiano na wale binadamu nao wakuta katika mazingira wale ambao nayo. Sisi tunachoomba, tuhitaji story mheshimiwa, tunahitaji kazi, kwa sababu jiji la Arusha limekaa rafu sana. Kwa mfano, nikuambie tu ukweli, hebu pita pale hapa Posta, barabara ilivyo, utafikiri kama vile hakuna serikali. Barabara zetu ni mbovu, hazina mwelekeo, jiji limekaa rafu na vitu vingine ambavyo vinavyoendelea vinatushangaza mpaka sisi wananchi. Hawa viongozi tunaowachagua tumewatuma katika kazi gani? Tumewatuma wakatufanyie kazi au watuletee story mtaani? Kwa hiyo tunachotaka, tunataka kuona Arusha, jiji la Arusha linapendeza, sio mabishano, kwa sababu Arusha imekuwa kama vile maigizo kwa viongozi. Unakuta mbunge wanafikiria hatujui, mbunge wanagombana na viongozi kabineti nzima ya jiji, mbunge hawaelewani. Kwa hiyo kazi haionekani kwa sababu yao wenyewe kubishana, ubishi usiokuwa na maana, mpaka wananchi wanachoka kwamba hatuna haja ya kuwa na viongozi, afadhali tukae hivyo rafu, kwa sababu sheni nimekutuma unifanyie kazi, badala ufanye kazi mnakuwa kila siku kwenye majukwaa ni vituko kama vikatuni, mnakuja mnatukanana, mnazilishana, sijui nani hajafanya kazi, sijui nani hana maana. HATUTAKI haya maigizo. Wewe kama nimekuchagua, hatuangalii vyama, nimekuchagua ukafanye kazi, uwezi kazi, pisha wananchi tupige kura tena, kwa sababu kuna juzi walikuja hapa Makonda akafanya mkutano. Kwenye ule mkutano tulimsikia mpaka mbunge maneno aliyokuwa anaongea, ilikuwa kama vile maigizo kutufanya sisi wananchi hatujui tunachokifanya. Nakuchagua ukafanya kazi, alafu nakuja kuniletea maigizo kwenye majukwaa. Fanya kazi, alafu ukija kwenye uchaguzi na mimi nitakulipa kutokana na kazi unafanya nini uliyofanya. Kama hujafanya kazi, hauna haja kuja kunizungukia mtaani kuletea mfikatuni, kwa sababu tunachoka. Inafika mahali hata sisi wananchi tunasema hatutapiga kura tena Tanzania kwa sababu tumechoka. Barabara mbovu, pita hapa sasa hapa Posta, barabara mpaka magari tunapitisha, tunateseka. Hiyo ndio kazi tuliyotuma serikali yetu. Kwa hiyo tunataka watufanyie kazi. Tuna machungu na nchi yetu vituko vinavyoendelea, kwa sababu tunalipa kodi. Hatuwezi kuwa tunapitisha gari barabarani kama sijalipa kodi. Hapa Kilombero kwa siku inaingiza shilingi ngapi? Alafu unakuja kuniambia serikali haina hela. Matumaini yetu tunachotamani kwa yule kiongozi kwa Makonda afanye kazi, atufanyie kazi sisi wananchi tufurahi. At least tuwe na tumaini na serikali tuliyoichagua, sio tuwe tunailaumu serikali kila siku. Tunamfurahia Makonda akija kufanya kazi ya Arusha, sio kubishana na watu au kuja kubishana labda na wapinzani. Hapana, achana na wapinzani wafanye kazi zao, wewe fanya kazi, wananchi watakulipa na kazi yako uliifa. Si eti fulani ameongea jana, wachana na wapinzani, wanachofanya huko, ukifanya kazi wananchi watafurahia na kazi, watakupenda kutokana na nini? Kazi yako. Kwa hiyo ninachoomba tuache mashindano, kwa sababu jiji la Arusha limekuwa kama vile mashindano, vituko, kwamba fulani amepita jana, fulani ameongea nini. Hatuhitaji kuangalia nani ameongea nini, nani kafanya nini. Tunachotaka ni nini? Kazi, mheshimiwa. Kwa hiyo nakushukuru sana.